J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, bwana mtazamaji, nipo na shabiki wa Simba na si mwingine ni Mchome Mapovu. Lengo kubwa zaidi ni kuzungumza habari za kimichezo. Hivi unajua Mchome ni mwanamichezo lakini pia ni shabiki. Kwa hiyo yupo kote kote. Mchome, uko sawa?
Bana, I'm good.
Uko sawa kabisa.
Niko vizuri zaidi ya jana, vizuri zaidi ya leo. Mungu anatosha sana eh?
Vijana wa Kilimanjaro.
Kwanza umekosea. Sasa hivi inabidi unitambulishe Mchome aka shabiki la kwanza la Simba mbeba makombe.
Ndio. Makombe matano tena.
Makombe matano guys. Sasa hivi ukipeana mkono na mimi kama umelishika kombe hivi la NBC, at the same time kama umeshika kombe la Toyota, kama umeshika kombe la Ngao ya Jamii hivi, kama umeshika kombe la CRDB. Guys, asante sana Mungu, asante sana management ya Yanga, asante sana Vice President Arafati Haji. Hizi hapa tano
Huu ndo tena wa jadi sasa.
hatari. Yaani Yanga bado anaendelea kujitofautisha baina yeye na sisi. Yaani Yanga in case of gap wametuacha mbali. Kwa sababu gani? Hakuna kiongozi wa Simba anaweza karuhusu shabiki wa Yanga apande pale juu na jezi anyanyue kombe ever.
Mliwapiga Zanzibar.
Zanzibar tu wameingia uwanjani wamepigwa. Mambo ya kizamani. Yaani unajua Yanga anajaribu kututoa kule kwenye uzamani atulete kwenye usasa. Lakini inakuwa ngumu kwa sababu gani? Tumeweka pale mbele vya wazee wazee. Yaani wazee ndo bado viongozi wa matawi, wazee ndo bado washauri wa timu, wazee ndo wahudhuria vikao, wazee ndo wa kuhudhuria mikutano mikubwa. Na ndio maana tuna mambo ya kizamani, lakini Mo Dewji ni kijana. Lakini walio chini yake wote akiingia kwenye kikao anawaamkia. Sasa kuna nini pale? Yanga wamejitofautisha. Yaani kitendo cha kutengeneza ile historia dunia imeitika. Yaani kila mmoja anakutana na meda, ila Yanga wako vizuri mwanangu. Yaani wale jamaa hawana shida. Yaani pale juu ya ile gari angetokea Kisugu angepanda, angetokea Mzaramo angepanda, angetokea Jibia angeomba kupanda angepanda, Mchome nishapanda. Historia ya kwanza hiyo.
Kwani lile kombe la Kisugu ulienda kuligusa?
Mimi niguse uchafu ule. Ile kombe la Kisugu uchafu ule kaka, mimi na akili. Mimi siwezi kwenda kugusa makombe ya mabati. Mimi nagusa kombe original, Linda brand.
Yenye dhahabu.
It's my brand. Kwanza hapa penyewe nimetakaswa. Lile kombe ukishika dhambi zote unasamehewa. Nimeligusa. Yaani hapa mkono wangu una kombe. Yaani huwezi amini nimekula kwa kijiko tangu paredi la Yanga mpaka leo sijanawa mkono.
Ili kombe harufu ya kombe libaki.
Isitoke. So isikia. Inanukia, sikia nusa nusa nusa.
Kweli kweli.
Kombe linanukia mkono. Kwa sasa hivi kila nimepeana mikono na watu wengi wanataka washike kombe.
Washike kombe.
Washike kombe.
Kwa hiyo kwa niaba ya makombe ya Yanga unayo wewe mwilini mwako.
Jamani, Yanga wana makombe, mimi nina kombe langu mkononi. Mkono wangu una makombe matano. Ukinishika umeshika kombe.
Umeshika la Toyota, umeshika CRDB.
La Toyota, CRDB, umeshika NBC, umeshika Muungano, Ngao ya Jamii, yote nimeyashika.
Sasa pia mlipofungwa ushindi wa Yanga unao wewe.
Utaniambia nini sasa? Mimi naenda uwanjani najua Yanga anashinda. Sasa sio wamewekeza. Washaondoka. Waogopa kwenye kikao cha kupanga na kupeleka haraka haraka maana muda hautoshi. Kwenye kikao cha kupanga mipango ya msimu ujao mzee Dalali yumo. Mzee unaanza na neno nani?
Dalali. Dalali.
Mzee Dalali. Mzee Dalali.
Dalali.
Sio kwamba ile ni jina la ukoo, Dalali ni cheo.
Cheo kama kile cha watu wengine.
Aha.
Zote dalali mtu ambaye yupo kona kona sana.
Dalali ni mtu wa 10%. Unamuingiza kwenye mipango ya kikao. Ndio maana wajumbe wale wanaulizaga mzee Dalali ni nani? Unaambia oh, ni mshauri, ni mwenyekiti wa Simba wa zamani. Yaani sasa leo kwenye mipango ya Yanga ya msimu ujao eti umkute labda yule manani yule anaitwa mwenyekiti wa Yanga wa zamani yule Mshindo Msolwa, umkute eti pale wanajadili na Engineer Hersi, kwa haiwezekani.
Hao kina Bumbuli hiyo.
Au kina Bumbuli, eti oh, Bumbuli amekaa pale ajadiliana na Engineer Hersi mipango ya msimu ujao. Haiwezekani hiyo kitu.
Elewa.
Wakina Mshindo Msolwa eti kutana wamekaa kwenye kikao na Engineer Hersi wanajadili mipango ya Yanga ya msimu ujao. Wewe uliona wapi hiyo kitu?
Hayo mambo yako Simba. Eti mwenyekiti wa zamani wa Simba anakaa na mwenyekiti wa sasa wajadili maendeleo ya Simba msimu ujao. Uliona?
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Unakwenda kuangamiza sasa timu.
Nishakwambia msimu ujao tena. Tena.
Ingawa jamii imekutana.
Tena. Tena Yanga kwa tetesi nilizozipata washamalizana na Mokwena. Unamjua?
Rulani Mokwena.
Kocha wa Mamelodi wa zamani.
Chama Siala.
Wamemalizana naye.
Kwa hiyo anatoa Jangwani pale.
Sasa wewe jiulize, ngawa jamii huku Fadlu huku Mokwena, tuhuzunike kidogo.
Na itakuwa dabi yake ya tatu sasa. Pale na Yanga dabi yake ya tatu.
Anafungwa tena kwa sababu Mokwena anakuja na wachezaji wake watatu.
Acha masiala walikuwa Mamelodi Sundowns.
Sijajua anatoa wapi, lakini amesema katika usajili wenu niachieni watu wangu watatu. Hao watu watatu nakuja nao. Nafasi hizi
Mbili.
dada deki. Forward nakuja naye mimi, kiungo wakati nakuja naye mimi, na beki wakati nakuja naye mimi.
Umeona thank you ya kocha mkuu wa Young Africans, na bila shaka ndio umezungumza hapa juu ya ujio wa Rulani Mokwena. Watu wengi, baadhi ya mashabiki nimesoma comment wameshtushwa kidogo. Labda kwa upande wako la.
Kaka, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kinachowapa Yanga ubingwa sio makocha. Mafanikio ya Yanga yana sawa, isokee mbinu za mwalimu na nini, lakini mafanikio ya Yanga hayahusiani na makocha kabisa. Msimu huu Yanga kabadili makocha watatu. Kaondoka Gamondi, kaingia Sidi Ramovic, kaondoka, kaingia huyu nani Aswiaden Mol, nani huyu Hamidi Hamdu, Hamidi Hamdi, maana jina la Kiarabu la nshinda kidogo, Hamdi Miloud huyo kaingia. Na bado Yanga bingwa na mbeba makombe yote. Kwa ukifuatilia kaka series unagundua kwamba Yanga kuna mtu ambaye anasimamia hayo mafanikio tofauti na kocha. Ukigugo sana utakutana kuna mwamba mmoja na herufi tatu huyo. Jina lake ni herufi hizi. Matajiri hawana majina marefu. Jina lake ni herufi hizi GSM. Afu nyuma yake kuna engineer. Achana na huko ni mbali. Wewe muite tu engineer. Yaani nchi ukitaja tu engineer unamjua ni nani. Yuko pale. Afu chini yake kuna maji yaliyotulia. Ogopa sana maji. Unamjua huyo?
Hapana.
Anaitwa Arafat Haji. Fine. Yaani ni kiongozi ambaye hanaga maneno mengi, akiongea shwa shwa kamaliza. Kwa hiyo sasa wale pale wakiwepo pale Yanga, GSM akiwepo, Engineer Hersi akiwepo, Arafat Haji akiwepo. Bro, hata aje Mokwena afundishe siku mbili aondoke, Yanga bingwa. Kwa sababu wale wana uwezo wenyewe tu. Hersi yule ana uwezo akavaa suti, akakaa kwenye benchi la ufundi na Simba tukafungwa. Yaani Hersi yule mwenyewe president wa Yanga, kwa visi anaujua mpira, ana uwezo wa kuvaa suti au jinzi zake zile za kacha, Rais Msela, tunamtaka Rais Msela, akavaa ile jinzi yake ya kacha ile imechanika kwa magotini, akakaa kwenye benchi la ufundi kwenye dabi akaiongoza Yanga na tukapigwa zaidi ya goli 5.
Ile moja KMC walifungwa 6 ya kocha hamna.
Sasa kama KMC alikula 6 kocha hayupo, kwa unagundua dhahiri shairi ushindi wa Yanga sio vurugu za makocha, sio wanasajili watu wanaojua majukumu yao. Na ndio maana nipata jeuri ya kusema Hersi anaweza kukaa kwenye benchi la ufundi msimu mzima na Yanga akawa bingwa. Kwa sababu gani? We Pacome unamfundisha nini? Huyo kocha anakuja kufundisha nini Pacome? Kwamba Pacome Pacome anajua anachokifanya.
Chenga.
Haya, huyo Soa mfano Hamad Mbu Jangwani unamfundisha kufunga. Sasa kwa hiyo Yanga ni sawasawa, hawa makocha wachezaji ni sawasawa na nyama kwenye spoko. Unachomoa zikisha unatunga zingine, maisha yanaendelea. Kwa hiyo engine ya timu pale Yanga ni president, GSM na Arafat Haji. Hawa watu wakiondoka, hata mimi nitasema Simba bingwa.
Naona kwa upande wenu Simba kuna mipango mizuri mizuri, kama kuna wachezaji ambao wanazungumza kujiunga na Simba msimu ujao, kama kuna Diao yule, kuna Zeze kutoka Raja Casablanca, wachezaji wengi naona na kama mmedhamiria.
Nisikilize, alishakujaga Cesar Manzoki kwenye mkutano. Msimu unaanza akacheza timu yake huko China. Kwa hiyo usimuamini mtu anayeitwa shabiki wa Simba zaidi ya Mchome. Usimwamini mtu, sio kiongozi, sio msemaji, sio nani wa Simba zaidi yangu. Ni waongo.
Msemaji anasajiliwa Bakasari, anakwambia anakuja huyo mchezaji akitua Bongo, mgao wa umeme unaisha. Bakasari kamkaba Ronaldo.
Masiala.
Usimwamini mtu wa Simba zaidi yangu mimi.
Kuna mwingine tuliambiwa ni striker refu kuliko goli.
Ni striker refu kuliko goli akiruka wa kaja Mukwala ule. Kila mmoja anamkataa. Mukwala tafuti sita hajafika. Alafu tuambia ni striker refu kuliko goli akiruka wa kiko wapi? Kwa hiyo mtu wa Simba wa kuaminiwa ni mimi tu. Nilisema Yanga bingwa, Yanga bingwa. Nikisema Yanga anatufunga tunafungwa kweli. Sasa
Kwa hiyo wanaambia Yanga basi bado yani kwa namna unavyotazama hii Simba mna miaka mingapi sasa kusubiria?
nisikilize, kile kikao walichokaa jana viongozi wa Simba ni kikao ambacho kilishakaliwa miaka 4 iliyopita, miaka 2 iliyopita, miaka 3 iliyopita, mwaka mmoja uliopita. Ni wale wale kina Clatous Magoli, kina Mangungu, sio kina Hasani Hasano, sio kina nani wale. Ndio wale wale wanaokaaga. Si ndio? Leo hii unasema kile kikao kinaenda kuibadilisha Simba hau. Tulitunga hadi na kauli za ubaya ubwela. GSM aliongea kauli Yanga bingwa. Salama Jabiri alibisha. Akaambia sawa tutaona. Hai imekuwaje?
Kweli. Yanga bingwa tutaona kweli.
Aya nani bingwa?
Aliongea maneno mawili si matatu.
Tajiri haongei sana, lakini tajiri yetu sisi akisimama anaanza shangwe na vigelegele na vigelegele na vigelegele. Yaani tajiri unazijua hadi hizo nyimbo.
Mimi dada yake kule juu.
Shangwe na vigelegele. Tajiri unazijua wewe tajiri gani unajua hizo nyimbo?
Ndio mshauri dada yake kule juu.
Ngoja, tajiri gani unajua hizo nyimbo? Shangwe na tajiri gani?
Haiwezekani.
Tajiri unazijua hizo nyimbo uliona wapi?
Kuona.
GSM haongei sana. Yanga bingwa. Hamna, tutaona. Interview imeisha. Interview matajiri wago wanaongea hadi kwa saini. Bosi, anachukua na saini papa papa kamaliza. Ameondoka. Yaani tajiri atakiwa, wewe tajiri unajua hadi nyimbo za shangwe na vigelegele. Unazijulia wapi tajiri?
Ngumu kuzijua.
GSM ni tajiri, mwacheni jamaa. Haongei mengi. Sijawahi kusikia interview ya GSM ina dakika moja. Sijawahi. Sijawahi kuiona.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.